Kabla ya kufunga ndoa na Prince Harry, Meghan Markle alikuwa mwigizaji mwenye mafanikio makubwa. Miongoni mwa series zilizompa umaarufu ni pamoja na Suits. Lakini baada ya kukubali kuwa sehemu ya familia ya kifalme kutokana na kupendana na Prince Harry, ilimlazimu aache kila alichokuwa akikifanya na kuanza maisha mapya. Ni maisha ambayo hakika anayafurahia kwa kuwa love conquers all, Waingereza wanasema. Ni furaha maradufu sasa kwa kuwa wawili hao wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza miezi ya mwanzoni mwakani. Kwa kuwa Meghan hana kazi tena kama zamani na halipwi mshahara, ni wapi anapata pesa yake? I mean, ana wazazi wake ambao kwa namna moja ama nyingine watahitaji msaada wake wakati fulani. Meghan au Duchess of Sussex anapata kila kitu anachokitaka licha ya kutokuwa na mshahara au posho. Matumizi yake pamoja na yale ya mumewe Duke of Sussex yanalipwa na dola za walipa kodi wa Uingereza na kipato toka kwa makampuni ya baba yake Harry, Prince Charles. Baada ya Prince Charles kulipa kodi kwa hiari kupitia biashara zake, pesa inayobaki humsaidia yeye na wanaye. Prince Harry pia anapokea pesa ya kutosha kila mwaka toka kwenye mali za marehemu mama yake Princess Diana, na bila shaka Meghan pia atapata fungu lake. Kwa kupata hivyo, Meghan na wanafamilia wengine wa kifalme wanatazamiwa kufanya majukumu kibao yakiwemo utoaji msaada, ziara na mengine. Meghan hapokei mshahara kwa sasa, lakini kabla ya hapo alikuwa akiingiza mkwanja wa kutosha, na hivi karibuni aliuza nyumba yake ya Toronto kwa dola milioni 1.6.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.